Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi wa tabi'ihim wa tabi'i tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo tuzungumzie heshima ni kitu muhimu. Heshima ni kitu ambacho kwamba kinatakikana kwa aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Heshima, aliyekuwa na tabia mzuri na aliyejipamba na tabia ambayo kwamba iliyokuwa yenye ukamilifu lazima awe na heshima. Tukisema heshima ndio ile ile aliyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, waman yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih, ndio hiyo hiyo. Au aya nyingine, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, mtu ambaye kwamba yu'azzim, atakayetukuza na akaheshimu na akathamini sha'air Allah, alama za Mwenyezi Mungu, kufanya hivyo ni bora kwake yeye, kwa Mwenyezi Mungu atapata malipo. Kwa hiyo tunazungumzia heshima, maana yake ndio sha'air au hurumati. Hurumati ni vitu ambavyo kwamba Mungu amevitaka viheshimiwe na vitukuzwe, ndio hurumati llah. Miongoni mwa heshima kuheshimu miezi tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo katika ile mipaka aliyozungumza Mwenyezi Mungu au katika shaair alizozisema Mwenyezi Mungu, shaairillah, kuheshimu na kuwa makini na miezi mitukufu. Kama mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Rajab, ni mwezi katika miezi mitukufu minne, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, mitatu hiyo, na huu Rajab wa nne. Kwa hiyo maana ya kuheshimu mwezi sio maana yake ukaheshimu mwezi wenyewe tu kidhati yake, kiuhakika, mwezi tu we mwezi tu, au ikawa kazi yako kuswali tu we kuswali tu, kufunga tu, kutoa zaka, kufunga tu, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, kuleta dhikri. Hii ni heshima bila shaka na inajulikana, lakini sio heshima maana yake au kutukuza maana yake ni kufanya ibada tu. Hapana. Tena kujiepusha na maovu ndio heshima kubwa zaidi anayoipenda Mungu. Aliyekuwa anaswali sala za faradhi asubuhi ya dhuhuri, la asri, magharibi mpaka mwisho la isha, halafu baada ya hapo akawa hajichungi na ile mipaka ya Mungu, hudud. Na mwingine anaswali, huyu anaswali lakini hajichungi na mipaka ya Mungu, anaswali swala za faradhi au anaswali zile ambazo kwamba Mungu amemlazimisha aswali, maana yake ndo faradhi. Au akawa anaswali swala za faradhi, akawa anaswali, anafanya vitu vya sunna vingi, anatoa zaka, anatoa sadaka, anafunga na kuendelea. Lakini mwingine anaswali faradhi tu, lakini anajiepusha na mipaka ya Mungu. Watu wawili tofauti. Huyu anaswali swala za faradhi basi, lakini anajiepusha na zile hududullah, mipaka ya Mwenyezi Mungu anajiepusha nayo. Huyu mwingine anaswali vile sala za faradhi, lakini sio, hayupo katika tahadhari na kujiepusha na ile mipaka ya Mungu. Hata kama atakithirisha sunna kwa wingi, sadaka kwa wingi, bora huyu anayeswali swala za faradhi. Kwa sababu gani? Anaswali swala za faradhi alafu anajiepusha, anakuwa tahadhari na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Swala zake za faradhi alizoswali ziko vile vile. Yaani namaanisha kwa maana nyingine, huyu mtu sala zake zile zinakuwa hazimegwi kwa maovu, kwa sababu hakuna maovu anayoyafanya, imma kwa wenzake au imma kwa kufanya maasi. Swala zake zinalindwa. Lakini huyu mwingine sasa anaswali swala za faradhi na anaswali misuna na anafanya mivitu ile mivitu ya sunna inayotakiwa, lakini hapo kwa hapo anafanya maovu, hayuko tahadhari na sheria za Mwenyezi Mungu, ya kutukana, ya kuiba, ya kudhulumu, kusengenya. Bora yule anayeswali swala za faradhi basi. Kwa sababu gani? Mfano wake ni mtu ambaye kwamba huyo mtu labda tuchukulie mfano anafanya biashara, ni tajiri. Unapofanya biashara tajiri, maana yake bila shaka unataka natija katika biashara yako, na ule msingi wako, ile asasi, msingi wako uwezi ukauchukua ukautumia, utauweka tu kwa ajili ya kuikuza biashara yako. Faida utakayopata kwenye ile biashara utafanya mambo yako, kama utalipa kodi ile faida, kama utawalipia ada watoto wako ile faida, kama utajua ufanye nini ufanye nini, faida ndio utakayoichezea. Ule msingi wako uwezi ukauchezea, kwa sababu ukiuchezea ule na biashara yenyewe itakufa. Mfano wake ndio mfano niliotoa. Zile faradhi unazozifanya ni msingi maalum, kama mfano wake msingi ukiuchezea ule, maana yake wewe hauna kitu cha kujiongeza, na ndio maana unakuwa tahadhari na ibada yako, haufanyi maovu. Khutba inazungumzia lazima ihtiram, kuheshimu mipaka ya Mungu. Mipaka ya Mungu, misikiti lazima uheshimu, ndio mipaka ya Mungu. Vitu vingi ni mipaka ya Mungu. Waman yuadhim sha'air Allah, alama misikiti lazima uheshimu. Uwezi ukaingia msikitini ukawa unazungumza pumba zako za ofisini za kazini, porojo porojo. Unaingia msikitini unaudharau msikiti. Unaingia msikitini uwezi ukatema mate au ukazungumza maneno mabaya, au ukaja msikitini ukafanya sehemu ya vikao, mabaraza ya kao ukatoa nje ya msikiti ukaingiza ndani mazungumzo, hujaheshimu mipaka ya Mungu, bado hujaheshimu. Madrasa sha'airillah, kama kusaidia, kama kupeleka juzuu, kama kupeleka mashaf, Kaaba vile vile katika sha'airillah. Ndio maana tukasema heshima, binadamu mwenzako kumheshimu, awe Muislamu asio Muislamu, lazima muheshimu. Awe mdogo awe mkubwa, lazima muheshimu. Mdogo kumheshimu kwake ni kumuonea huruma, mkubwa kumheshimu kwake lazima umpe heshima. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa sallam imekuja kwenye hadithi, man marra bi shay'in fi masajidina au aswaqina wa ma hu nablun falyumsik au liyaqbid ala nisaliha bikaffihi an yusiba ahadan min almuslimina minha bi shay'in, kuonesha heshima. Akasema mtu yeyote ambaye atakayepita, alikuwa anawaambia maswahaba, akipita kama na mkuki wake, kama na mshali wake, kama panga lake, basi afiche kule sehemu ya ncha, isije hiyo sehemu ya ncha Muislamu akaiona akafadhaika nayo, au asije bahati mbaya akamchoma mtu. Yote kwa sababu gani? Ya kulinda heshima ya yule Muislamu. Ndio maana hadithi Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi nyingine, inni la aqumu ila salati wa uridu an utawila fiha fa asma'u bukaa as-sabiyi fa atajawazu, riwaya nyingine fa atajawaza fi salati karahiyata an ashuqa ala ummihi. Mimi ninaenda kuswali, Mtume anasema ninaposwali na kusudia kabisa kwenye nia yangu, nataka nirefushe swala, nisome sura ndefu kama Waturi, kama sura gani yoyote ndefu ile, lakini nasikia sauti ya mtoto. Kuna mama amekuja na mwanawe anaswali sehemu ya wanawake. Mtume anasema huyu mama amekuja na mwanawe msikitini. Hata wakati wa Mtume walikuwa hivyo, wanawake wanaenda msikitini na wanaswali na wanaenda na watoto wao bila shaka. Huyu mama mtoto yule analia, kwa sababu ya kumheshimu yule mtoto na kwa sababu ya kuepusha kero kwa yule mama, Mtume anasema ninafupisha swala. Swala ni ya nani? Swala ya Mungu. Kwani ya nani? Si angerefusha tu kwa sababu pale ananong'ona na Mungu na pale kwenye ibada ya Mungu, si utasema hivyo? Mimi nipo kwenye ibada ya Mungu bwana, atajua mwenyewe. Hii ni ibada, jambo kubwa la ibada. Hapana. Lakini heshima ya kuheshimu, anamheshimu mama kupitia yule mtoto, na mtoto anamuonea huruma. Anasema fa atajawaza fi salati, nafupisha swala. Ile sura sisomi ndefu na ikatisha. Kwa nini? Karahiyata an ashuqa ala ummi, kwa sababu ya kuchukia nisije nikaongeza kero kwa huyu mama wa mtoto. Heshima.
Riwaya nyingine imekuja katika Bukhari na Muslim, kana sallallahu alaihi wasallam yusalli wa huwa hamilun li Umamata binti Zainaba fa idha sajada wada'aha wa idha qama rafa'aha, kwenye Bukhari na Muslim. Mtume anasema mama Aisha anasema Mtume alikuwa akiswali ndani ya swala, anaswali huku akiwa amembeba mjukuu wake Umama kupitia kwa mwanawe Zainab binti Jahsh, kwa mume aliyomwezesha Ar-Rabi' ibn al-As. Anaswali huku amembeba mwanawe mdogo mdogo Umama, akisujudu akirukuu anamweka chini. Fa idha sajada wadaaha, akienda kwenye sijida anamchukua anamweka chini, akitoka kwenye sijida akija juu, fa idha qama wa idha qama rafaha, akisimama kwenda juu anamnyanyua anakaa naye tena, akirukuu anamwacha kwenye rukuu, kadandia mgongo wa Mtume Muhammad. Akienda sijida anamchukua anamweka pembeni. Nini yote ni nini? Heshima ya kumheshimu nani? Ile si ibada ile, si tutasema ibada. Kwa nini acheze na mtoto? Hadithi ipo kwenye Bukhari na Muslim kuonesha kwamba heshima, wa man yu'adhim sha'air Allah, haimaanishi na wewe mchukue mwanao ukambebe. Chukua kipengele pointi ya mada, tunazungumzia heshima. Hawa ni wadogo, mfano wa watoto wadogo, heshima inatakiwa. Sasa heshima inatakiwa kwa wale kwa Muislamu mwenzako. Sasa isiwe kutukuza miezi mitukufu maana yake wewe kuswali tu swala za sunna kwa wingi, hapana. Nyumbani kwako kunatakiwa heshima. Ikiwa una kanuni, una mchezo saa 8 unaenda sehemu peke yako, unakaa unajifungia, una chati, kama una kichenchele wako, kama una mpenzi wako awala wako, waliyadhu billah, unakaa pembeni una chati. Mkeo akikwambia naomba niangalie simu yako, ugomvi. Kwanza imetokea wapi? Imetokea wapi? Kuna wengine anakuambia mimi kanuni yangu kama nimeoa sitaki mke wangu aguse simu yangu, na mke naye asiguse simu ya mume, mume asiguse simu ya mke. Hii alama kama wewe mshenzi, fedhuli, mchafu. Yaani 100% alama kama wewe ni mchafu. Kwa nini simu yako isiguswe? Kwa nini isiguswe? Maana yake una mambo maovu. Sasa kama mambo yako ya ofisini, hayo mambo yako ofisini mkeo atakukataza? Usiende ofisini, msipate chakula au? Si mambo yako ya kazini ya ofisini, si yanajulikana. Lakini unaogopa kuna vitu vya ajabu humo. Na ndio maana hutaki simu yako, unapiga marufuku asiguse mkeo. Yaani bora achukue kadi yako ya benki, aende benki akatoe pesa zozote anazotaka, lakini kuchukua simu yako ugomvi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hakuna zaidi nyingine. Sababu ni kwamba wewe kwenye simu yako una vitu vya ajabu ajabu vichafu. Una heshima na mkeo. Sasa sio swala nyingi tu, hapana. Wala sio ibada nyingi tu, hapana. Nyumbani kwako mke wako anahitaji matumizi. Tunazungumzia heshima. Kama anahitaji matumizi, lazima uangalie haki yake mkeo. Lazima. Isiyo wewe hodari pembeni tu, kunasifiwa tu. Fulani bana huyu, huyu bana huyu. Wewe unataka uashiriwe kwa vidole pembeni, uashiriwe na watu. Yule bana hana taabu. Yule bana yuko, yule bana mtu vizuri bana. Yule anaweza kukupa 10,000, 30,000, 40, 50, kwambia chukua hii, kaa nayo, nyingine bakisha. Ukija nyumbani kwako mkeo anafanya kukuibia. Anaangalia kuna nini kwenye mfuko, kwenye simu, kwenye koti lako, kwenye suti yako, anachukua anaiba. Hakuna heshima hapo. Hakuna heshima. Sio heshima. Lazima muheshimu mwenzako. Mtakayoyafanya yenu nyinyi ya siri ya ndani sio heshima ukatoka nje kwenda kuambia watu. Nimelala na mke wangu, tumefanya 1 2 3 4 5. Unakaa kwenye vijiwe unazungumza. Hapo hakuna heshima. Haya ni mambo yanayotakiwa mtu katika husnu taamul. Hatuzungumzii ibada peke yake. Ibada bila shaka inazungumzwa, lakini katika ile husnu taamul, matendo yano mazuri. Kullu ummati muafa illa almujahirina. Mtume anasema kwenye hadithi, wa inna min almujahara an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala thumma yusbihu yakshifu satara Allahi alayhi wa qad bata yasturuhu rabbuhu thumma yusbihu yakshifu satara Allahi alayhi. Hadithi imekuja hivi. Miongoni mwa madhambi makubwa mtu amefanya na mkewe, amestarehe na mke wake, au amefanya uovu wake, uchafu wake, wal iyadhu billah, alafu anatoka anaenda kukaa kama ofisini kwake, kama kijiweni kwake, bana, jana nimefanya 1 2 3, mwanamke naye nimefanya 1 2 3. Mtume akasema huyu anasamehewa dhambi zake, lakini kusamehewa kwake inachukua muda mrefu, haitakuwa muda wa karibu, kwa sababu ya uovu wake, kwa sababu una heshima, unamvunjia heshima mwenzako. Heshima iko wapi? Khutba yetu inazungumzia kuheshimiana, kumheshimu mwenzako. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah Yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa fawza mustaghfirin wa najata taibin. Alhamdulillah wa afdalu salati wa tammu taslimi ala habibina sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu inazungumzia kuheshimu miezi mitukufu. Miongoni mwa kuheshimu miezi mitukufu, matendeano mazuri wewe na familia yako, matendeano mazuri wewe na jirani yako, unaheshimu miezi mitukufu. Matendeano mazuri wewe na wafanyakazi wako wa ofisini, usilete dharau wala usiwadharau wala usiwaone duni. Miongoni mwa matendeano mazuri, matendeano mazuri vile vile wewe na mfanyakazi wako wa nyumbani. Heshima ipatikane kwa kila mmoja. Mtume alikuwa akimheshimu kila mtu, aliyokuwa Muislamu na sio kwa Muislamu. Kwenye Bukhari na Muslim imekuja mwanamke mmoja anaitwa Zainab. Watu wa hadithi wamesema anaitwa Zainab. Alikuwa anajua Mtume anapenda sehemu ya mguu, ugoko, sehemu ya ugoko, mguu. Mtume ndio alikuwa anaipenda, kara, wanaita kara Waarabu. Akachukua ile sehemu ya mguu akamwekea sumu Mtume Muhammad kwa lengo la kwamba imfikie Mtume ile sumu, ikishampata Mtume afe ili astarehe. Huyu alikuwa sio Muislamu, ni Myahudi, anaitwa Zainab, jina tu. Chakula kilipochukuliwa pamoja na ile nyama kikapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilipowekwa, kuna mmoja katika baadhi ya maswahaba anaitwa Bishri, akaparamia kula kwa haraka haraka kabla ya kula Mtume Muhammad. Ile sumu ilimuathiri. Sira inasema alikufa huyu sahaba. Mtume alikula, lakini huyu alianza kula kabla ya Mtume. Suul adab, alikosa adabu. Mtume alipokula baadaye akamwambia, kifu, hebu simameni. Akhbaratni hadhihi dhira'atu annaha masmumatun. Mtume anawaambia maswahaba, huu mguu ushapikwa, ushawiva, mtamu, wala sio mbichi na wala sio upo katika mwili wa mbuzi, ushapikwa mtamu. Lakini Mtume akamwambia maswahaba, mguu huu umeniambia, akhbaratni hadhihi dhiraa, akhbaratni hadhihi dhira'atu, huu mguu umeniambia annaha masmumatun, kwamba umetiwa sumu, ushapikwa kila kitu, lakini umemwambia Mtume Muhammad. Moja katika miujiza ya Mtume. Nani aliyefanya hili tukio? Na nani aliyetengeneza hii chakula hiki cha mkusanyiko? Nani? Akaambiwa mwanamke fulani anaitwa Zainab. Akaja. Alipokuja Mtume akamwambia, haya, ma hamalaki ala ma sanati. Huyu mwanamke akasema, ya Rasulullah, nimefanya hivi, in kunta sadiqa lan yukhziyaka Allah wa in kunta kadhiban arahana Allah mink. Huyu mwanamke akamwambia Mtume, mimi nimefanya hivi makusudi, nilikuwa nimekulenga wewe hapa, unatukera. Kama kweli ni Mtume, bila shaka lan yukhziyaka Allah, Mungu hatokufelisha, lazima atakunusuru, atakuokoa. Si mtume wa kweli, unalindwa na Mungu. Lakini kama uongo, Mungu atatustarehesha na wewe utaondoka, unatusumbua. Lakini nimeamini kama wewe ni mtume wa kweli, kwa sababu mpaka mguu wa mbuzi ushapikwa, kila kitu umekwambia. Yule mwanamke akafanya nini baada ya pale? Fashahidat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, akatamka shahada, akaingia katika Uislamu. Lakini kabla ya kuingia katika Uislamu, Mtume alimwambiaje? Kabla ya kuingia katika Uislamu alimwambia, amma fi haqqi qad afautu anki, umenitilia sumu, mimi haki yangu nimekusamehe. Sio Muislamu. Kwani Muislamu wewe kila kitu Muislamu mwenzako? Huyu sio Muislamu. Lakini ule muamala, husnu taamul, kuheshimu heshima, ndio iliyompelekea yule mwanamke akajua, tabia hii sio tabia ya kawaida, nimemtilia sumu. Mmoja amekufa katika masahaba, yeye ananisamehe, akaingia katika dini ya Uislamu. Na kama umekuta katika baadhi ya vitabu, huyu mwanamke aliuliwa, Mtume hajamuua kwa sababu yake, qatalaha qisasa, alimuua kisasi kwa sababu kuna sahaba mmoja alikufa, huyu Bishop tunayemsema. Lakini kwenye haki yake Mtume kamsamehe. Nini hutuba yetu, pointi yetu? Kuheshimu. Sio Muislamu kama heshimu, heshima. Inawezekana husnu taamuli yako, matendo yako mazuri, usiseme qala Allahu wala qala Rasulullah.
Yule mtu akavutiwa akaingia ndani ya nuru ya Uislamu kupitia matendo yako. Na ndio maana unaweza ukasikia mtu fulani bana ndo Muislamu wa kweli, fulani ndo Muislamu wa kweli, huyu sio Muislamu wa kweli. Kwani huyu Muislamu wa kweli na sio kwa Muislamu wa kweli yote si wanaswali swala tano? Mbona huyu ambaye Muislamu wa kweli? Kwa sababu ya muamala wake, matendo yake mazuri, watu wanavutiwa na wasio kwa Waislamu na wengine Waislamu, vile anavyoishi na watu. Mtu anaingia katika nuru ya Uislamu. Kuheshimu kila kitu, kumheshimu mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, limekuja riwaya nyingine, in kanatil amatu la ta'khudhu bi yadi nabii sallallahu alaihi wasallam fatantaliqu bihi haythu sha'at. Mwanamke mfanyakazi, kijakazi, alikuwa anakuja kwa Mtume Muhammad. Mtume ndio kiumbe bora, kiumbe mtakatifu. Anamfata, anamwambia nina shida. Kijakazi, mfanyakazi. Mtume anaondoka na huyu mtu, anaenda naye masafa ya mbali huko. Kina Abubakari wapo, kina Umari wapo, kina Ali wapo. Lakini anaondoka naye yeye mguu kwa mguu. Sasa ingemwambia mmoja fuatana naye huko. Nenda naye mchukue, peleka, nenda naye. Kama wewe kiongozi, kama wewe una nafasi, kama wewe mbora, kama wewe una wadhifa, nafasi yako yoyote haimshindi mtume wetu Mtume Muhammad. Yeye ndio wa kuigwa. Muamala, husnu taamul, heshima katika kila nyanja. Ukisikia Qur'ani ya Mungu ni heshima vile vile ukaisikiliza. Maneno ya Mungu yanasemwa vile vile heshima kuyasikiliza. Maneno ya Mungu yanasomwa, upo katika TV yako screen, una heshima. Kila heshima, sio heshima kwenye swala tu. Maneno ya mtume yanazungumzwa kama kwenye TV yako, kama kidudu gani, kama kwenye simu yako, au kama unasikiliza. Sikiliza kwa kuzingatia. Inawezekana kule kusikiliza kwako kukakutoa katika hali kuja katika hali nyingine. Tunamjua mwanachuoni Qadhi Iyadh. Ukitaja mwanachuoni katika watu wasomi wanamjua nani Qadhi Iyadh. Ni mwanachuoni mkubwa, ametunga vitabu vikubwa, lakini amekuja kuvitunga akiwa na umri mkubwa kabisa, zaidi ya umri wa miaka 45 50. Kabla ya hapo alikuwa anafanya nini? Alikuwa muovu tu, anakaa barabarani anawaua watu, anawakaba. Qadhi Iyadh, watu wenye elimu wanajua kitabu chake, ana kitabu Ashifa, ana vitabu vingi tu vya sira. Ilikuwa kazi yake kukaba watu, ilikuwa kazi yake ufadhuli baradhuli. Siku moja alikuwa ameahidiana na mwanamke kisirisiri, ashiqa jariyatan fawaadathu lailatan, amemtamani mwanamke akafanya ufadhuli ubaradhuli, zina, waliyadhu billah. Alipokuwa amemtamani wakaahidiana, walipokuwa wameahidiana, sasa muda umefika, muda uliokuwa umefika, anaparamia ukuta sana, ingia ili wakafanya ule uovu. Qadhi Iyadh anaparamia ukuta, anaingia ndani, akafanya uovu waliokubaliana na yule mwanamke, zina, waliyadhu billah. Hishma. Akasikia Qur'ani inasomwa, alam yani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Kama mfuatiliaji wa vitabu angalia Siyaru A'lami Nubala lilhafidh Imam Adh-Dhahabi, amewataja hawa wanawazuoni wa Kiislamu, utakuta haya ninayokuambia. Alam yani lilladhina amanu, haijakaribia tu kwa wale ambao waliamini, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, nyoyo zao zinyenyekee wakisikia Qur'ani inasomwa au wakisikia maneno ya Mungu au wakisikia hadithi za Mtume, li dhikrillah. Ndio maana tukasema kuheshimu kila kitu, sio kuswali. Nini maana yake? Ile Qur'ani alipokuwa anaisikiliza. Ndio maana Mungu akatuambia, Mungu sio hivi hivi tu aseme kitu. Mungu akisema kitu kina maana yake. Akikwambia usikae barabarani au usikae kukodoa macho kumwangalia mwanamke utamtamani, ujue kuna madhara. Hata kama wewe madhara uyajua. Kuna kila kitu atakachokwambia Mungu kifanye ndani yake kina faida, akikukataza ndani yake kina kero au kina madhara. Anapokuambia sikiliza Qur'ani kisomo au nenda kaswali, maana yake ndani yake kuna manufaa. Hiyo hiyo Qur'ani, sio kuswali. Inawezekana Qur'ani kusikiliza kwako ikakutoa katika hali nyingine ukaja katika hali nyingine, na swala ukabaki na swala yako hiyo hiyo. Kila siku unatarada, unaenda unarudi. Ndio maana ukaambiwa idha quria al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu, ikisoma Qur'an tegeni sikio msikilize. Kwa nini? Inaweza ikakutoa katika sehemu nyingine kuja sehemu nyingine, lakini Qur'ani inasomwa, wewe upo wapi? Mwingine yuko wapi? Mwingine pengine Qur'ani huku inasomwa naye anaangalia mpira, mwingine huku Qur'ani inasomwa yeye anaangalia mziki. Athari kwa huyu Qadhi Iyadh pale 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 Qur'ani ikamuathiri, ikaingia katika moyo wake, ikamuathiri kama inavyoathiri watu leo. Faraja alqahqara wa qala ya rabbi tubtu alana, akarudi mgongo mgongo kinyume nyume. Alikuwa anaenda kufanya uovu zinao, lakini akarudi mgongo mgongo kinyume nyume, akasema Mungu nimetubia.
Nimetubia basi. Akatoka sehemu aliyokuwa ile, akatoka pale alipokuwa Iraq, Sham, akaenda Madinatul Munawwara. Leo tunamjua huyu Qadhi Iyadh. Nini kilichomuathiri? Ni Qur'ani kuisikiliza. Aliheshimu Qur'an. Heshima inatakiwa kwa kila mtu aliyekuwa Muislam na asiyekuwa Muislam. Kwenye familia yako, nyumbani kwako vile vile heshima. Mtaani kwako, jirani yako muheshimu, ana haki yake. Jirani naye vile vile ana haki yako. Wote wanaotakiwa kuheshimiwa waheshimiwe. Lengo ni nini? Husnu taamul. Kuna ibada baada ya swala ya subuhi mpaka swala ya dhuhuri, hapa katikati kuna nini? Mbona muda wa ibada mchache? Kwa nini? Hapa katikati kuna nini? Uishi vizuri na wenzako. Baada ya swala ya dhuhuri mpaka la asri kuna nini hapa kati? Si kuna muamala, kuna anayefanya kazi, kuna anayeshughulika. Uishi vizuri na wenzako. Muda wa ibada ni mchache tu. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, Allahumma ighfir li sayyidina Bakr as-Siddiq, sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa sayyidina Uthman ibn Affan, wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم خذ العشر الكرام وسيدنا نبيك المصطفى وأن أمي حبيبك وشفاء الإخلاص وصفاء الأنصار المهاجرين التابعين لهم بإحسان يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء أمرك بيننا كاف النون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله.